Mawakili wa upande wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita wameiomba mahakama isipokee kielelezo cha nyaraka ya gari ambacho kimetolewa na shahidi wa 12 upande wa Jamhuri. Shahidi huyo wa Jamhuri ni mfanyabiashara wa magari jijini Dar es Salaam anayefahamika kwa jina la Sabri Sharif, ambaye amedai mahakamani hapo kuwa alimuuzia Sabaya gari kwa fedha taslim shilingi milioni 60. Awali shahidi huyo aliambia mahakama kuwa biashara ya gari baina yake na Sabaya aliifanya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2021, ambapo kabla ya kumuuzia Sabaya, mfanyabiashara huyo alinunua gari hiyo kutoka kwa kampuni ya Oilcom. Hata hivyo, Sharifu ameendelea kudai mahakamani hapo kwamba kabla ya kufanya biashara na Sabaya, awali alimuuzia Philip Njombe gari hiyo ambayo alikubaliana amlipe shilingi milioni 90, lakini mnunuzi huyo alimpatia shilingi milioni 70 na kubakisha shilingi milioni 20, lakini baadaye aliamua kuiuza kwa mtu mwingine kupitia kwa dalali aliyemtaja kwa jina la Richard. Mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha, Dr. Patricia Kisinda, ambaye anasikiliza kesi hiyo, shahidi anasema kwamba baada ya Sabaya kukamilisha malipo ya gari na kupiga picha kumbukumbu, ndipo akamuomba Sabaya ampe mtu wa kumsindikiza kutokana na wasiwasi ambao mfanyabiashara huyo anadai kwamba alikuwa nao, na hii ni kutokana na mazingira ya watu waliokuwepo sambamba na kuona silaha kwenye sebule waliokuwemo. Hata hivyo, baada ya shahidi huyo wa Jamhuri kuiomba mahakama ipokee kielelezo cha kadi ya gari, mawakili wa utetezi ikiwemo Sylvester Kahunduka pamoja na Fredon Bwemelo wakapinga hatua hiyo kwa madai kwamba panatofautiana maelezo ya tarehe halisi inayohusiana na kielelezo hicho. Hakimu Dr. Patricia Kisinda ameahirisha kesi hiyo hadi Desemba 15 mwaka 2021, ambapo anatazamia kutoa uamuzi mdogo kuhusiana na hoja ya pingamizi hilo, na watuhumiwa wamerejeshwa rumande kutokana na makosa yanayokabili kutokuwa na dhamana kisheria. Msingi wa mashtaka haya yanayomkabili Sabaya na wenzake sita ni makosa wanadaiwa kuyatenda Januari 22 mwaka huu, ambapo wanadaiwa kujipatia fedha shilingi milioni 90 zilitolewa na mfanyabiashara Francis Mroso, na hii ni baada ya kudaiwa kumshawishi na kumtisha mmiliki huyo wa gereji iliyopo eneo la Mbauda jijini Arusha. Mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News, Arusha.